Habari za mchana. Mtaa wa Dumila, mtaa wa Dutumi, yote anaanza na du. Mtaa wa Dutumi, habari za mchana. Hamjambo wote? Naona kama watu wamepungua pungua. Sasa sijui ni kwa sababu leo ndo tutakutana uwanda wa Dura, sijui. Wengine wanaogopa ya Anania na Safira, ngoja nijisogeze mapema. Jamani, ni ibada jamani, ibada sio lazima. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu anapodai ibada, ni sisi tumeumbwa ili tumwabudu yeye. Kwa hiyo wale wote hatimaye ambao watakataa kumwabudu Mungu watatengwa na uso wake. Sasa shida sio kwamba Mungu anaadhibu watu, ila wakitengwa na uso wake wanakosa uzima, wanatengwa. Hiyo ndio adhabu kubwa ambayo binadamu ataipata, na zawadi kubwa ambayo mwanadamu ataipata ni kuunganishwa na Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Ila wale watakaomkataa Roho Mtakatifu ndio hiyo sasa, wakitengwa naye ni kama yani mtandao umekata, umeme umekata, chaji imeisha, hakuna pa kuchajia. Kwa hiyo Mungu atusaidie ili tukumbuke kwamba sisi tunamhitaji yeye. Haleluya. Namna ya kuwa mtumishi wa Bwana ndio somo langu siku ya leo. Namna ya kuwa mtumishi wa nani? Wa Bwana. Leo tuangalie kitabu cha Isaya. Katika hii Biblia iliyoota mabawa, leo tunaangalia kitabu cha nani? Cha Isaya. Isaya anaitwa ni nabii wa Injili aliyetangulia, ni nabii wa Injili. Ndiye ametabiri mambo mengi, ndiye amenukuliwa na Kristo kuliko manabii wote wa Agano la Kale. Ndiye nabii ambaye anaitwa nabii wa Injili. Haleluya. Aliyetangulia kuhubiri habari za Injili. Ukiangalia Isaya hata mgawanyiko wake kuna Isaya wa kwanza alafu Isaya wa pili. Sema yenyewe haijagawanywa. Isaya wa kwanza sura ya kwanza hadi 39. Isaya wa pili ni sura ya 40 hadi 66. Umeona eh? Utazani ni summary ya Biblia. Isaya wa kwanza sura ya kwanza hadi sura ya 39 inatawaliwa na mfalme. Haleluya. Isaya wa pili ambaye ni sura ya 40 hadi 66 inatawaliwa na mtumishi. Haleluya. Wangapi wananielewa? Ehe. Sasa mimi leo nitaongelea habari ya mfalme. Ila utaona Isaya sura ya kwanza hadi 39 ni unabii juu ya hukumu ya Mungu kwa mataifa mbalimbali. Kwa mataifa mbalimbali mpaka hata Yuda yenyewe, mataifa mbalimbali Mungu anahukumu mataifa kama mfalme. Lakini ukienda Isaya sura ya 40 mpaka sura ya 66 ni faraja sasa. Bwana asifiwe sana. Utazani sasa hii inaongelea vitabu 39 vya Agano la Kale ambayo sheria ya haki inatawala, alafu vitabu 27 vya Agano Jipya ambayo ni ufalme wa neema. Bwana asifiwe sana. Si unaona eh? Ufalme wa haki, ufalme wa neema. Yesu kama mfalme, Yesu kama mtumishi. Kitabu cha Isaya yenyewe imegawanyika hivyo, ndivyo ilivyogawanyika. Alafu cha ajabu zaidi ni kwamba tuanze hii Isaya nabii wa Injili. Tuanze na hii njozi ya Isaya sura ya 6, mfalme kwenye kiti cha enzi, a throne. Mfalme juu ya kiti cha nini? Cha enzi. Inaanza hivi. Kuna hatua nne za kuwa mtumishi wa Mungu. Ni njozi ambapo Isaya anaitwa kuwa nabii. Kwa hiyo kuna hatua ya kwanza inaitwa kukutana na Mungu kama mfalme. Hatua ya pili kujiona wewe kama Mungu anavyokuona. Hatua ya tatu kumkubali mfalme awe Bwana wako, na hatua ya nne ni kuitikia wito binafsi Wa kumtumikia Mungu. Kwa hiyo somo nimesema hivi, namna ya kuwa mtumishi wa Mungu, namna ya mimi kuwa mtumishi wa nani? Wa Mungu. Namna yako wewe unavyoweza kuwa mtumishi wa Mungu. Jana niliongelea habari za jinsi ya kusafisha nyota yako, haina tofauti, ujumbe wake hauna tofauti na hii. Jinsi ya kusafisha nyota yako ing'ae zaidi ni namna ya kumtumikia Mungu, maana anasema mcheni Mungu na kumtukuza. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Isaya anaitwa nabii wa Injili. Hatua ya kwanza ni kukutana na Mungu. Isaya sura ya 6 fungu la kwanza hadi fungu la pili. Sijui ningepata mtu wa kusoma maandiko. Hakuna mtu wa kunisomea ambaye yuko sharp. Ila kwa sababu sauti yangu inakoroma, ningepata sauti ya kike ingekuwa nzuri, ili sauti mbili zikutane hewani. Yuko wapi? Maana nikiita hapa najua tu wanaume watakimbia haraka, watakuja hapa. Aje mwenye sauti iliyopigwa kiwi, sauti nzuri iliyonyooka. Yuko wapi yule aliyesoma somo la sadaka? Uje huku ukae, wewe hutasimama, wewe utahubiri kwa umekaa. Bwana asifiwe sana. Maana si nimeita kwenye orodha ile ile ya wahudumu, bado ni sahihi. Haleluya. Kwa hiyo rafiki yangu unielewe vizuri tu, yule bodyguard wa huyo mama. Bwana asifiwe sana. Sisi tumeambiwa watangazaji, mnapokaa, kwa mfano mnapokaa kwenye kipindi, inatakiwa sauti ya kiume na sauti ya kike, ndivyo tunavyotangaza. Haleluya. Sasa tunatangaza Injili. Bwana asifiwe sana. Sasa Isaya sura ya 6 fungu la kwanza hadi fungu la 4. Hebu soma mama.
Katika mwaka ule aliokufa Mfalme Uzia, alimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake
Ndio. Ndio. Zikalijaza.
zikalijaza hekalu.
Ndio.
Juu yake walisimama maserafi.
Hebu ngoja kwanza. Katika mwaka ule aliokufa nani? Uzia. Alimwona Bwana ameketi kwenye kiti cha enzi, tena kilicho juu na kuinuliwa sana. Hey, kwa nini? Kulikuwa na crisis. Ulikuwa ni msiba mkubwa, msiba wa kitaifa. Anapokufa rais, si ni msiba mkubwa sana? Hey, msiba mkubwa sana. Nakumbuka rais wa kwanza wa Tanzania alipofariki, baba wa taifa, alikuwa tayari ameshastaafu urais, lakini anaitwa rais mstaafu na anaitwa baba wa taifa. Alipokufa, Watanzania walilia sana. Rais mwingine alipokufa, Magufuli, Watanzania walilia sana, si ndio? Kwa hiyo ni msiba mkubwa wa nini? Wa kitaifa. Sasa Isaya ni nabii ambaye ametoka katika ukoo wa kifalme, kwa hiyo alikuwa ni ndugu yake na Uzia. Sasa Uzia alipokufa, na alikuwa ni mfalme anayesikiliza ushauri wa kinabii. Kwa hiyo aliona kwamba sijui ni wafalme watakao kuja huko mbeleni sio wazuri, wengine hata kuna mfalme atakayokuja atampasua Isaya kwa kutumia msumeno. Shika, watu wanaambia watu shika msumeno huko na huku. Ni hatari kuwa mtumishi wa Mungu, maana unasema ukweli kwa gharama ya nafsi yako. Kwa hiyo alikuwa anaomboleza. Nasema sasa taifa na Uzia alifanikisha Yuda kusitawi kuwa ufalme wenye nguvu, uchumi imara, kwa sababu Uzia alikuwa ni mfalme mcha Mungu, jeshi lilikuwa imara, uchumi wa taifa ulikuwa imara, kila kitu kilikuwa kizuri. Lakini sasa akafariki, alifariki. Na wakati anaomboleza ndio akaambiwa, wewe nabii, wewe unamwangalia mtu yupo kwenye jeneza kaburini, unamlilia mtu aliyeoza. Yuko mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana ambaye peke yake hapatikani na nini? Na mauti. Huyu ndiye anayeongoza Israeli, huyu ndiye anayeongoza malimwengu yote, huyu ndio yupo kwenye usukani, amekaa pale.
Katika mlima wa kaskazini, ukikaa mlima wa kaskazini kuna nyota moja inaitwa Polaris, iko North Pole, na huko ndio anasimamia kwenye ncha, na ulimwengu unaenda kama gurudumu hivi, alafu unazunguka jua hivi, anaendesha. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Inaenda spidi kali. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Nikakumbuka rafiki yangu ananiambia, bwana, kuna basi fulani, mimi hayo mabasi siyapandi. Nikauliza kwa nini? Akasema bwana, ni Freemason. Nikauliza tena kwa nini? Akasema nilipopanda hilo basi ilitoka Mwanza kwenda Dar es Salaam, ilipofika ile milima ya Sekenga ambayo ni milima milima huko, basi ndio linaenda spidi 150, alafu ni mlimani, alafu inapiga kona, wow, wow, yani huku na huku, roho zilikuwa zinaenda mbio mbio. Alafu nikashangaa dereva ametoka kwenye kiti, amekaa nyuma ya nini? Ya kiti, alafu amelala. Dereva amefanya nini? Akamwambia konda, konda wewe, konda wewe, mwamshe dereva, inakuwaje? Ah, tulia. Sasa hivi gari inaendeshwa na mzee mwenyewe. Si ni hatari hiyo? Hatari, hatari na nusu. Kwa hiyo Isaya anapoenda, anapoona ulimwengu unapoenda, unajua hata siku za mwisho dunia itakuwa inaenda mbio sana, inaenda mbio. Lakini watu wa Mungu wanasema changamkeni, mkainue vichwa vyenu. Mzee mwenyewe yuko in charge, mzee wa siku. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo katika ulimwengu wa Isaya, Isaya alikuwa anaona ulimwengu unaanguka. Poromoko, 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 poromoko. Bwana Yesu anakuja, anakuja, anakuja. Poromoko, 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 poromoko. Kila kitu kinaporomoka, uchumi unaporomoka, jamii inaporomoka, miji inaporomoka, lakini mzee wa siku yuko in charge. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Isaya anaambiwa pamoja na kwamba ulimwengu wako unaporomoka kwa sababu ya crisis, kwa sababu ya wakati wa zahama, yuko mzee wa siku, yuko in charge, ambaye mbingu na nchi zikaukimbia uso wake. Lakini heri waliomkimbilia, heri waliokaa chini ya uvuli wa mbawa zake Mwenyezi. Watu 1000 watakufa upande wa kuume na upande wa kushoto, mshale urukao mchana. Zile drones zilitabiriwa, drones siku hizi vita vya drone, mishale ipayo mchana na makombora ndio mishale yenyewe ya siku hizi. Makombora, zamani kulikuwa na mshale unaenda huku mbele kuna sumu kwenye chuma. Sasa siku hizi ni makombora makubwa yanaenda bara hadi bara, inaitwa ballistic missile, intercontinental ballistic missile. Alafu huku mbele sumu yake ni nuclear, inawaka moto, yani inasafiri na jehanamu. Lakini Bwana asifiwe, Mungu anatawala.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelea fungu lile la pili.
Fungu la pili nasema juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka.
Ndio.
Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi.
Ndio. Wakisemaje? Mtakatifu, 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 Bwana wa majeshi,
Dunia yote imejaa utukufu wake.
dunia yote imejaa nini?
Utukufu wake.
Fungu la 4,
Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi.
ikatikisika yake, nayo nyumba ikajaa moshi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mazingira ya ibada. Kwanza angalia hao wanaomtumikia Mungu. Na wewe unatakiwa uwe mtumishi wa Mungu. Sasa angalia kielelezo cha watumishi wa Mungu. Hao wanaitwa maserafi na makerubi. Maserafi maana yake wanaowaka moto. Wanaowaka nini? Ndio maana ya lugha ya asili ya Kiebrania, maserafi, wanaowaka moto. Halafu anasema hivi, wana mabawa sita.
Kwa mawili wanafunika uso mbele za Mungu. Malaika pamoja na utakatifu wote walio nao na usafi, lakini mbele za Mungu wanajiona ni wachafu, wanapiga magoti kwa heshima na kicho mbele za Mungu, wanafunika nini?
Uso.
Uso. Kwa mawili anafunika miguu. Yaani wanajitahidi kujisetiri. Hata Biblia inasema vaeni mavazi ya kufanya nini?
Ya kujistiri.
Ya kujisetiri. Hasa wanawake, kuna wanawake wengine wachokozi, wanavaa vimini alafu tena wanakuja wanakaa viti vya mbele, alafu wanaachiachia miguu. Sasa hata mtumishi pale anaposimama na hubiri, akitaka kuhubiri, uchokozi unaingia, mafungu yana evaporate, anasahau alichokuwa akihubiri. Sasa malaika wakisimama mbele za Mungu kwa mabawa wanafunika nini?
Miguu.
Kwa hiyo na sisi tuvae nguo za nini? Za heshima. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sio nguo zinazochora ramani za Afrika na Ulaya. Tuvae nguo za kujisetiri. Hata kwaya zetu zinapoimba kumtukuza Mungu, mimi nafurahiaga sana majoho kuliko hao wanaowaza kubana, wanakuwa kama kuku walionyonyolewa vile, wako tayari kuchinjwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanasema na kwa mawili wanafanya nini?
Wanaruka.
Wanaruka. Ukitaka kuwa mtumishi wa Mungu, sio tu uwe na heshima na adabu, uwe mwepesi pia. Unatakiwa uwe mwepesi kama tai. Ndio maana ya Biblia iliyoota mabawa na kuruka kwenda dunia nzima. Yaani Mungu akikutuma unaenda kwa mwendo wa tai. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tuchukue tu mfano, mzee wa kanisa akisema, shemasi mkuu uje hapa, inatakiwa uruke ufike hapo utekeleze. Haleluya.
Amina.
Kwa mabawa mawili wanafanya nini?
Wanaruka.
Wanaruka. Mtu wewe mtumishi, sio unaagizwa kitu, unajivuta vuta we ndio unakuja. Wewe sio mtumishi, unatakiwa uwe mtiifu, uwe mwepesi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wanapoimba nyimbo za utakatifu, Isaya anaingiwa na changamoto. Hatua ya kwanza ya kuwa mtumishi wa Mungu ni kukutana na Mungu mfalme wa mbinguni. Isaya anapokutana na mfalme asiyepatikana na mauti, mfalme wa mbinguni katika kiti chake cha enzi, ukikutana na Mungu unatambua jinsi alivyo mtakatifu, unaguswa na utakatifu wake na ukuu wake, maana Bwana ameketi kwenye kiti cha enzi. Haleluya.
Amina.
Hey, huo ndio ujumbe wa Injili. Anasema, tazama ilivyo vyema miguu yake aletaye habari njema juu ya milima, akitangaza Mungu hapo anamiliki. Hiyo ni Isaya 52 fungu la 7. Ufalme wa Mungu, maana yake Mungu anamiliki, Mungu anatawala, Mungu ni mfalme. Na Yohana Mbatizaji alipokuja sema ufalme wa Mungu umewadia, ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu alipokuja, ufalme wa Mungu umewadia. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo kutana na Mungu. Unakutana na Mungu kwa njia ya mahubiri, unakutana na Mungu kwa njia ya ibada ya matoleo, unakutana na Mungu kwa njia ya uimbaji. Yaani ujumbe wa Mungu unakuja kwako, na Mungu anaposema, anapokuja kwako, anakuja kama rafiki, japo anakuja kama Mungu mwenye utisho, lakini anasema haya, njooni tusemezane, asema Bwana wa majeshi, dhambi zenu zijapo nyekundu, zitakuwa kama theluji. Ni upendo, ni upendo huo huo wa Yesu Mwokozi wetu. Haleluya!
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Isaya anapokutana na mfalme, anakutana na ujumbe wa haki patikanayo kwa kumwamini Mungu. Tunatembea tukimtumaini nani? Yesu. Hatua ya pili. Hatua ya pili, Isaya sura ya 6 fungu la 5. Soma.
6:5 nasema,
Anasemaje?
ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi Ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi.
Ndiyo. Mfalme, Bwana wa majeshi. Isaya anasema ole wangu kwa maana nimepotea. Ole wangu. Hiyo ni hatua muhimu sana. Natakiwa ujione kama Mungu anavyokuona. Na ndio maana hata Isaya huko mbeleni anasema matendo yetu ya haki yako kama mavazi machafu na tambara bovu, nguo zilizotumika na mwanamke wakati wa kipindi chake cha mwezi. Ndio anasema matendo yake ya haki. Hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake. Usalama wetu ni kujisalimisha kwa nani? Kwa Mungu. Isaya analia, ole wangu mimi mtu mchafu, mtu mwenye midomo michafu.
Michafu.
Unajua katika viungo vyote vya mwili mdomo huwa ni mchafu. Jana ulikula andazi, juzi ulikunywa maziwa, leo umekunywa dagaa na shombo zake. Sasa kwa nini wadudu wasiwepo wengi? Ndio maana tunajitahidi kupiga nini? Mswaki. Mdomo ni mchafu sana. Lakini Isaya hakumaanisha huu mdomo tunaolia chakula. Yesu anasema mtu ananena ya ujazayo moyo wake. Kwa hiyo uchafu wa mdomo wa mwanadamu ni maneno unayozungumza. Mtu ambaye hakosei kwa kusema, huyo ni mkamilifu. Kwa hiyo pamoja na kwamba Isaya nabii wa Mungu anapeleka ujumbe wa Mungu kwa ulimwengu, lakini bado anajiona yeye ni mchafu. Yeye anajiona ni mtu najisi, mwenye midomo michafu. Kwa hiyo anahitaji nini? Anahitaji msaada. Wewe maneno unayoyasema, huu ulimi huu ulimi mbaya, ubaya mwingi, maneno maneno maneno. Wanaume wanaongea maneno mpaka 16,000 kwa siku. Wanawake mama mama mpaka 26,000 kwa siku. Unakuwa na viumbea mingi vimasenya senya maneno. Kwa hiyo sasa jitahidi mwanaume, mke wako akishiba tu fungulia booster aongee yote, uwe unakaa kumsikiliza. Haleluya. Hey, maana Yesu naye anasema haya, njooni tufanye nini?
Tusemezane.
Tusemezane. Kwa hiyo muda ule wa maongezi tupunguze, twende zingine tumpelekee mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Na yeye atatutakasa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Anasema ole wangu nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, ninakaa katikati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona mfalme, Bwana wa majeshi.
Michafu. Michafu.
Paulo anasema ole wangu mimi, ni nani atakayeniokoa na huu mwili wa mauti? Kila mtu anayekutana na utakatifu wa Mungu. Petro akasema, ondoka Bwana, Bwana wangu, ondoka, mimi ni mwenye dhambi. Ondoka. Unapokutana na Mungu unajiona jinsi ulivyo, unajitambua. Huwezi ukafanya kazi ya Mungu mpaka umejisalimisha kwake. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Huwezi kuwa mtumishi wake mpaka umejisalimisha. Petro, Paulo na hao wengine. Daudi anasema heri aliyesamehewa dhambi zake. Na hili inaelekana ule ujumbe unaofuata. Wanaposema ufalme wa Mungu umekuja, ujumbe unaofuata unasema tubuni na kuiamini Injili. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kutubu ni kuungama dhambi na kuiacha ili kupokea msamaha, yaani unapokea haki kwa imani. Bwana asifiwe sana. Unahesabiwa haki. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hatua ya tatu ya kuwa mtumishi wa Mungu. Hatua ya ngapi?
Ya tatu.
Ya tatu, Isaya sura ya 6 fungu la 6 hadi fungu la 7.
Anasema, kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu.
Ndiyo. Ndiyo. Fungu la 7.
Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa.
Uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa.
Imefunikwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tumtafuteni Bwana wakati akingali bado apatikana. Hiyo Isaya 56 huku na kuendelea, anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, Mwiteni maadamu yupo.
Anapatikana.
Kwa hiyo hatua ya tatu anasema mkubali Kristo awe mwokozi wako kutoka dhambini.
Yu karibu.
Umkubali Kristo awe mwokozi wako kutoka wapi?
Dhambini.
Dhambini. Na hiyo unapomkubali, unakubali kwa njia ya ubatizo wa maji na ubatizo wa moto. Ubatizo wa maji na ubatizo wa nini?
Wa moto.
Wa moto. Ubatizo wa moto ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Isaya alisema ana midomo michafu, akaletewa kaa la moto. Ili kaa la moto la mbinguni haliunguzi mdomo, linaunguza dhambi, linatakasa. Haleluya.
Amina.
Lakini ishara ya ubatizo wa moto. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hatuna shujaa mwingine anayeweza kuokoa namna hii. Unapopokea wokovu kutoka kwa Kristo, unakuwa unabatizwa. Bwana, ninataka hili kwa kuwa nimechafuka, kwa moto au kwa maji, unisafishe kabisa, unisafishe Mwokozi, ndani na nje kwa moto utakavyo, ili dhambi ife kwangu, ife kwangu. Dhambi ife katika maisha yako. Unapompokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unakuwa unatakaswa. Hatua ya pili baada ya kuhesabiwa haki ni kutakaswa. Tunahitaji kutakaswa. Tunatakaswa kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inatakasa. Moto wa Roho unatakasa. Roho Mtakatifu anatakasa. Nitoe mfano wa Masai. Kile kibuyu bwana kinachafuka, mara wanaweka maziwa, maziwa ya jana, ya juzi, ya leo. Sasa wanaosha, zamani kwa wanaosha kwa mikojo, baada ya nyinyi kuwacheka cheka sana, wanaosha kwa maji ya moto. Kwa hiyo walikuwa wanaosha kwa mikojo ya ng'ombe, wanasema kile kibuyu kilichooshwa kwa mikojo ya ng'ombe ndio kinasafika kikweli kweli, sijui ni dawa. Wanaosha kwa kijiti fulani, grindindi, alafu wanapindua pindua hivi grindindi kusafisha. Baada ya kusafisha, basi tuachane na mkojo, wanasafisha kwa maji ya moto. Baada ya hapo sasa, anachukua mti unaitwa msisiro. Unaitwa nini?
Sisima.
Msisiro. Ule mti una moto mzuri sana unaowaka, ndiye anatumbukiza ndani, alafu ule moto sasa unatafuta oxygen, unatokea nje, kutokea ndani mpaka unatokea nje. Kibuyu sasa baadaye kinanukia vizuri, tayari kuwekwa maziwa upya. Haleluya!
Amen.
Hata na wewe unahitaji kusafishwa kwa maji na kwa moto. Isaya anasema amepakwa ametumbukizwa na ule yani ile msimu inatumbukizwa mara kadhaa, alafu tikisa tikisa hivi, tikisa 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 hivi, alafu inamwagwa chini, wanaingiza mwingine tena, na ule wa mwisho anatumbukiwa ukiwa na moto, alafu nafunika na kizibo, kinabaki kijiti ndani. Kama kuna mdudu amekufa, mabakteria yote kwisha. Kwa hiyo tunahitaji tujazwe Roho. Haleluya.
Amen.
Tunahitaji utakaso wa nini?
Wa Roho.
Leo tunatakaswa. Tunatakaswa. Isaya anasema ule moto wa madhabahuni unaambatana maombezi ya Kristo. Anasema hivi, akiambiwa hili limekugusa midomoni, uovu wako umefichwa na dhambi yako imefunikwa. Ile dhambi yako imefunikwa ni kuhesabiwa haki kwa imani. Uovu wako anasema hivi, uovu, anasema uovu wako umefichwa. Bwana asifiwe sana. Kuna kuhesabiwa haki alafu kuna kutakaswa. Bwana asifiwe sana. Na leo pia natangaza huu msamaha unapatikana wazi kwa kila mtu. Ukiamini Injili ya Yesu Kristo na kubatizwa kwa maji mengi na kubatizwa kwa moto wa Roho Mtakatifu, unatakaswa na kubadilisha maisha yako ili uweze kuishi maisha ya haki kwa imani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wangapi wanasema mchungaji, niombee na mimi natamani nitakaswe moyo wangu ili niwe na harufu nzuri, ili mawazo yawe mazuri kutoka moyoni. Bwana asifiwe sana. Twende hatua ya mwisho, hatua ya 4. Isaya sura ya 6 fungu la 8.
Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, nimtume nani?
Ikisemaje?
Nimtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapa ni Mungu wa Utatu Mtakatifu. Yule Mungu anayeitwa mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu mara tatu, ndiye anayesema ni mtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Nani atakaye kwenda kuwa mjumbe wa serikali ya mbinguni, kuwa balozi? Bwana asifiwe sana. Hatua ya mwisho, itikia wito binafsi wa kumtumikia Mungu. Hatua ya mwisho, itikia wito binafsi wa kumtumikia nani?
Mungu.
Mungu. Isaya alisikia swali hilo, ni mtume nani? Akaitika, Bwana nipo, nitume mimi. Kuna wengine wakiitwa, muda si mrefu uchaguzi unafanyika. Kuna wengine wakiitwa kufanya kazi ya Mungu wanasema sina nafasi, siwezi. Mungu anasema, je, ni mtume nani? Unatakiwa uitikie wito binafsi wa kumtumikia Mungu. Unakuwa mtumwa wa haki, unaishi haki ya Kristo. Ukifanya kazi ya ushemasi unakuwa mtumishi wa Mungu. Nikiwa shemasi mwema nitapewa thawabu, nikiacha ushemasi. Haleluya!
Amina.
Kama ni mwimbaji, wewe imba kwa nguvu zote. Kama ni mwimbaji, unaambiwa ratiba ya kuimba ni siku fulani na siku fulani, uwe kwa muda, kwa wakati. Kama ni mzee wa kanisa, uwe mzee mwenye utaratibu, uwe ni mzee unayejali, unayetembelea watu, uwe ni mzee unayeombea watu, uwe ni mzee unayechunga kanisa la Mungu. Kama ni mchungaji, uwe ni mchungaji chini ya mchungaji mwema. Kama ni mhubiri wa Injili, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni msemaji kwa niaba ya ufalme wake. Unatembea na Kristo kwa utii, kwa kutembea naye katika upya wa uzima, kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Unakuwa mtumishi wa Mungu, unafanya kazi ya Mungu kwa nguvu zote. Fanya kazi kwa bidii, mpende Mungu kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote na kwa roho yako yote.
Yote.
Unakuwa mtumishi wa Mungu. Hiyo ndio hatua ya nne. Hatua ya kwanza, kutana na Mungu. Isaya alikutana na mfalme wa mbinguni katika kiti cha enzi. Hatua ya pili, jione kama Mungu anavyokuona. Isaya alilia, ole wangu mimi mtu mchafu. Lakini hatua ya tatu, umkubali Kristo awe mwokozi wako kutoka dhambini kwa ubatizo wa maji na ubatizo wa moto. Na hatua ya nne, itikia wito binafsi wa kumtumikia Mungu. Mungu anauliza, ni mtume nani? Itika, nipo Bwana, nitume. Ni nani anayekwenda kuitika na kuniambia mchungaji, nipo Bwana, anitume nifanye kazi kwa mapenzi yake, kwa kipaji ulichopewa. Kama we ni mwimbaji, unajua kuna vipaji vya kuzaliwa navyo, vipaji vya asili vya kuzaliwa navyo vitumike kwa kazi ya Mungu. Lakini kuna vipawa vya Roho. Hivi ni vipawa vya Roho, ni wale waliobatizwa kwa maji na kwa moto. Kunakuwa na vipawa vya Roho kwa ajili ya huduma, vyote vinatakiwa viingizwe kazini. Vipaji vya kuzaliwa navyo na vipaji vya kuzaliwa mara ya pili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unafanya kazi ya Mungu, unakuwa unang'aa kama nyota, unakuwa unang'aa kama nyota. Maneno yako yatakuwa yamehesabiwa, yametakaswa, moyo wako umetakaswa. Hata maneno yako yatakuwa yana harufu nzuri, kwa sababu umeweka msusiro na maserafi. Haleluya!
Amen.
Tena msisiro kidogo ifanane na serafimu. Haleluya! Wangapi wanasema hivyo? Nyosha mkono, simameni. Na leo hamkuleta wageni. Naona kisima kinaandaliwa hapo. Nataka niulize. Simama kila mtu kwa miguu yake. Simama. Simama mbele za Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu anasema, mchungaji, nahitaji nibatizwe. Kesho kutakuwa na ubatizo. Nyosha mkono kama upo miongoni mwa wale wanaoandaliwa kwa ajili ya ubatizo. Nyosha mkono. Nyosha mkono. Bwana akubariki sana. Nyosha mkono. Nyosha mkono hata kama uko nje ya kambi, nyosha mkono huko ulipo. Bwana akubariki sana. Bwana asifiwe sana.
Aya, wito wa pili. Kwa kweli nakubali ya kwamba nimeifanya kazi ya Mungu kwa uzembe, na Biblia inasema amelaaniwa afanya kazi ya Mungu kwa nini? Kwa uzembe. Sasa unataka kuanzia mwaka ujiweke wakfu, uwe mtumishi wa Mungu, uifanye kazi ya Mungu kwa bidii sana na kwa nguvu zote na kwa maarifa, ufanye kwa maarifa pia na kwa akili, ufanye kwa roho, kwa kupenda. Fanya kazi ya Mungu, tafuta mahali utakapofika katika mwili wa Kristo, katika vipawa vya Kristo, ufanye kazi ya Mungu kwa nguvu zote. Nyosha mkono hapo ulipo. Sauti ni yake Bwana. Karibisha mtumishi wa Mungu ili tupatie ombi. Mchungaji Nyaonge uje. Sauti ni yake Bwana, kwenda na ni tayari, mavuno yanakawia, nani atayavuna? Bwana Yesu asifiwe. Njoo mtumishi, patie ombi la kufunga kipindi hiki. Waombee wanaoandaliwa kwa ajili ya ubatizo na waombee hao waliojiweka wakfu kwa Mungu leo waweze kumtumikia. Asante, karibu.
Tuombe. Baba mbinguni, tunakushukuru sana kwa mchana wa leo tena. Tunakushukuru kwa neno la uzima, neno ambalo linatuvuta na kufunua uwepo wako, kwamba hata nabii alikuona na akaona pindo tu la mavazi limejaza hekalu. Na kusihi Baba wa mbinguni, amsha hamu zetu na mioyo yetu, endelea kuiwasha matumaini na amani na furaha ya kuonana na wewe unaporudi, tuingie katika ufalme wako. Wana na binti zako mchana wa leo tena wanahitaji kutoa maisha yao kukutumikia. Mara pengine hapa hawakufanya vizuri, hatukufanya vizuri, tufanya kwa ulegevu, lakini tunahitaji sasa Yesu tupatie uamsho na nguvu ya kufanya kazi yako. Baba, sikia kilio, pokea kujitoa kwetu, pokea kujitoa kwa watoto wako, watu ambao wamejitoa kwa ajili ya kuzaliwa upya kwa maji, ili sasa waonekane na wawe wafuasi wako, watoto wako waaminifu. Baba, wabariki. Batizo ni kesho, waandae, watakase mioyo yao, waendelee kujiweka tayari kuonana na wewe. Mchana wa leo tunakushukuru sana na tunakusihi sana Baba, bariki wana na binti zako wamekubali kuja kwenye kambi hili, wape amani, wape furaha ndani ya mioyo yao kwa kuwepo kwenye kambi, maana wanapokea mibaraka ya namna ya pekee. Sikia maombi yetu, bariki mtumishi wako kwa neno hili la pekee na vipindi ambavyo bado anavyo mbele vya kutoa masomo haya. Endelea kumjaza Roho wako na mafunuo ya pekee sana. Neema yako yatosha, tubariki, tutakase katika jina la Mwokozi Yesu, amina.
Amina.